Tulikuwa tunaishi mto ingine inaitwa Ngaremara, hasa ambayo sasa ndio ilikuwa nyumbani ambayo tulikuwa tunalima. Mto ilipokatika tukahamia mahali sasa inaitwa Ngarnaitini. Pia hiyo baada tena hiyo mto kuishiishi kidogo kidogo ikakatika tena. Sasa ikakuwa maisha ni kila mtu na maisha yake sasa. Hata kuna watu walianza kwa mama huko kwa masehemu zingine ambayo maji iko. Lakini sisi huko tuliweza kusurvive huko kukata misitu, ambayo hata hiyo maisha hiyo ya kukata msitu ni kubahatisha. Kwa sababu ikija town huko unakutana na hii watu wa forest. Wanaweka makaa kwa gari, wanaisafirisha. Pia wao ukipatikana hapo tena unabebwa. Sasa ukiona ni kama ni makaa unaangusha huko unatoroka. Sasa hiyo yote ilikuwa ni maisha ya kubahatisha kwa sababu ukipatikana na hiyo makaa tena hautaona tena, unarudi tena unaanza upya tena kukata.
Asubuhi unaamka unashindwa utaanzia wapi utamalizia wapi. Unakuta hata mtoto wa shule anakosa kwenda shule kwa sababu ya uchafu, ama ukimlazimisha aende, mwalimu anamrejesha. Sasa itabidi hiyo siku akose kwenda kwa hiyo masomo. Sasa kama mama umeenda hiyo kilomita 12 uchote hiyo maji, umekutana na mwanafunzi amerudi, unampatia anaosha uniform ndio kesho aende shule, kwa sababu hiyo siku hataweza kurudi. Maugonjwa hata kulikuwa na wakati kolera ilikuwa hapo, kwa sababu hii maji ya mto wakati inateremka ile uchafu yote inakuja kwa mto, na sisi tunaenda tunakunywa hivyo ikiwa nyekundu, wakati maji ilikuwa hakuna, ama hasa wakati mvua ilikuwa inanyeshanga. Ikinyesha tu kidogo hivi, mtu mama anakimbia na bucket wapi? Kwa nyumba huko nyuma, anatega maji, unakunywa hiyo maji ikiwa hivyo, kwa sababu sasa usipotega kesho utaenda kilomita 12. Sasa inabidi tu hiyo unasuia, unakunywa tu ikiwa hivyo. Hata watoto wetu wako na ile afya, kwa sababu kama ukikuja town mara moja, hiyo siku ndio unakuja na mboga ama viazi.
Tunatumia unga tu na maziwa. Lakini sasa mboga iko karibu huko. Yaani maisha yetu imekuwa ni at least saa hii, sio kama ile maisha mengine ya baadaye. Sababu tulikuwa katika ile hatari, kina mama alikuwa anaumia. Beba makaa, mara unasikia mama kifua, ama mama kuharibika kwa sababu ya kubeba kitu mzito kutoka Atiri mpaka Isiolo na hakuna magari.
Mboga kila jioni unatuma mtoto kwa jirani, anaenda na kununulia mboga mwenye amepanda, mnakula mboga. Kitunguu hatununui, tumelima. Tumelima kitunguu iko hapo, nyanya ukitaka unatumana tu hapo, ama wakati wanachuna wanatumana wenye wanunuzi, ile chakas mnakuja mnaokota wale wengine, ile mbaya mbaya wanasema ni chakas lakini mzuri. Watoto wanakula nyanya, wanakula sukuma, kila mtu ako sahi na afya.
Hata kichaka sasa imeanza kumea. Sababu saa hii sio watu wa kukata makaa tena. Kuna watu wanalima hapo, ule mtu hana shamba hapo anafanya kibarua. Sasa mapato hupatikana saa hii kwa njia yote. Ukulima, ukipata kibarua, unaenda kulima shamba mwenzako, unapata kitu jioni, pia mboga tunapata hapo. Sasa maisha yetu hakuhangaika na barabara kwa sababu hata kina mama alikuwa akiumia sana akibeba makaa na kichwa. Lakini sasa hiyo mambo imekoma.
Mtu mwingine analima kitunguu, mwingine analima nyanya. Hasa kama wakati wa mvua tunaweka mahindi, ikikatika unatumia hiyo maji tu ya sola. Hasa nikiongezea hapo, wakati maji ilikuja, mimi ni kama chair lady wa hiyo Attir Maendeleo, hiyo maji. Sasa tuliweka mkakati tukasema, kwa sababu hii maji Mungu ametubariki naye, lazima tuweke kila kiosk. Tuko na vioski 4, kama kilomita 1 mpaka 4, kioski ya 4 iko 4 kilomita. Hasa kila mtu kwa kila kioski tumeweka mtu ambayo anaokota pesa. Tunalipa pesa kila mwezi, kila nyumba wanalipa shilingi 100, ambayo shilingi 100 tunapeleka kwa treasurer. Wanakusanya wanapeleka kwa treasurer, wanapeleka kwa bank. Kusudi kitu ikiharibika tusije kusema turudi ile shida tulikuwa. Ikiharibika tunatoa hiyo pesa tunatengeneza nayo. Tuko na morati ya mbuzi ambayo mali mbuzi wanakunywa, ng'ombe wanakunywa maji. Hapo pia kuna komiti ambayo wamechaguliwa hapo, wanalipisha pesa. Sasa kwa sababu ya furaha ajabu tunashindwa, kila kitu imekuja karibu.
We are just prepared as we walk the next 5 years with these communities and with the counties. We want to make sure that these valuable lessons that we have learned are scaled up, are replicated, and are actually done by the government themselves. Now, water service is devolved function. And if it is a devolved function, we have to give the requisite capacity, strengthening requirements to the counties so that they can be able to drive This service delivery to the people.